Kikosi cha Brigedi za Al-Quds cha matawi ya Hamas maarufu kama Saraya Al-Quds kimedai kukiangamiza kikosi kizima cha askari wa jeshi la Israel katika ukanda wa Gaza Mashariki. Kwa mujibu wa ripoti hiyo ya Brigedi za Al-Quds au Saraya Al-Quds, sambamba na tawi la Palestina Islamic Jihad PIJ, imetangaza kwamba wameangamiza kikosi hicho cha jeshi la Israel katika operesheni maalum katika kitongoji cha Shujaiya mashariki mwa ukanda wa Gaza. Kitengo cha kijeshi cha Palestina Islamic Jihad PIJ kimetoa maelezo ya operesheni hiyo na kusema wapiganaji hao huko Shujaiya walikishawishi kikosi kamili cha jeshi la Israel kuingia ndani ya jengo ambalo lilikuwa limejaa milipuko. Taarifa hiyo imeongeza kuwa mara baada ya askari waliochukua hatua kuingia ndani, jengo hilo lililipuliwa na kusababisha vifo vya askari wote wa kikosi cha jeshi la Israel. Kikosi cha Al-Quds kimetoa picha za operesheni hiyo ikionyesha kuwa jengo hilo lilikuwa limeharibiwa na kombora la Israel aina ya F-16 ambalo lilikuwa limefyatuliwa huko Gaza. Wameongeza kuwa kombora hilo la Israel la F-16 ambalo halikulipuka lilichukuliwa na kufanyiwa ukarabati na wahandisi wa Al-Quds na kisha kulitumia tena kwenye shambulizi hilo. Kwa upande wake, jeshi la Israel limeripoti kuwa wanajeshi wake 18 walijeruhiwa huku mmoja akiwa katika hali mahututi baada ya shambulio la ndege zisizokuwa na rubani lililofanywa na kundi la Hezbollah la Lebanon katika milima ya Golan inayokaliwa na Israel. Redio ya jeshi la Israel ilitangaza katika akaunti yake ya mtandao wa X kwamba majeraha hayo yalitokana na mlipuko wa ndege isiyo na rubani ya Hezbollah iliyorushwa kutoka kusini mwa Lebanon. Hezbollah pia ilitangaza kwamba ililenga makao makuu ya brigedi ya 91 kaskazini mwa maeneo yanayokaliwa kwa kulipiza kisasi kwa mashambulizi ya Israel dhidi ya kundi la Hamas. Aidha, Jumapili ya Juni 30 ya 2024, Hezbollah iliripoti kuwa shambulizi la anga la Israel katika jengo la ghorofa mbili katika kijiji cha Houla liliwaua wapiganaji wake watatu. Jeshi la Israel limesema kuwa ndege zake za kivita zilishambulia maeneo ya Hezbollah kusini mwa Lebanon, ikiwa ni pamoja na kituo cha uchunguzi mjini Markaba na kituo cha kufyatua risasi katika kijiji cha Ayata Ashshab. Vikosi vya Israel pia vilirusha makombora katika maeneo kadhaa kusini mwa Lebanon. Hezbollah na Israel zimekuwa zikibadilishana moto tangu mapema mwezi Oktoba kufuatia vita vya Israel dhidi ya ukanda wa Gaza uliosababishwa na operesheni ya kushtukiza ya makundi ya wapiganaji ya Wapalestina. Hezbollah imeahidi kuendelea na mashambulizi yake ya kulipiza kisasi iwapo utawala wa Israeli utaendeleza mashambulizi yake huko Gaza ambayo yamesababisha vifo vya Wapalestina 37,877, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, na kujeruhi wengine 86,969. Maafisa wa Hezbollah wamekaririwa mara kwa mara wakisema kwamba hawatafuti vita na Israel, lakini wako tayari ikiwa itatokea. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.